And gentlemen, we're killing time like nobody's business. December is coming.
We are almost at the end of November.
Yeah.
If you didn't save money, now it's the time.
For what?
Si wale wanaoambianga save ili December tusisumbuane.
Ah, wale wa
Keshi.
Wale wazee wa vacation na muda wa kuspend maokoto, wale ambao wana save kama kina Mudogo, unajua?
Mwaka mzima unajibana afu?
Sio kama sisi ambao ukiingia umeenda, umeenda umeingia, yani haieleweki.
Mbona kusave tena?
namaliza mpaka change za mwisho.
Mbona una save?
Wewe si ni mzee wa protocol.
Of course mimi na save sana. Tupate kwanza sekunde kadhaa kwenda kucheki dondoo alafu tunarudi. Alafu kesho Jumatano tutakupa majibu kuhusiana na hii dondoo ambayo tumekuuliza tarehe na siku kama ya leo. Kama ni gani? Si ni fresh?
True that, true that, true that, true that. Oya, nasukuma ili gurudumu vizuri sana muda huu sasa tukiwa na mgeni wetu studio in time ya yeye kuweza kujitambulisha kwenu, kupata nafasi ya kujua ni nani kabla ya kick off na interviews Hans.
Sure.
Yo, hello Tanzania, mimi naitwa Skechu, ni msanii wa Bongo Flava, lakini kibongo bongo nafanya Afro Bongo au Afrobeat. Yes.
Sketch imetokana na nini? Hem, tuanzie hapo.
Skechu, unajua mimi this time wakati nakuwa, je, nilikuwa na makuzi mengi sana. Kwa bi mkubwa alikuwa ananitania tania, Sketch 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 ni katuni. Kwa nika sketch, yani nilikuwa napenda sana kuchora chora hivi vitu vikatuni katuni. Sasa bi mkubwa akaniongezea pale sketch kaa katuni. Kwa watu wengi wanapenda kuniita sketch au katuni pia.
Wengi wamekuwa na majina yao wakiwa wanaanzia game, alafu baadaye wanakuja kubadilisha kutokana na sababu mbalimbali.
Yes.
Do you think utakuja kubadilisha au tayari imeshakaa kwenye ustawi?
Yeah. This time naweza kusema siwezi kubadilisha kwa sababu ni kitu ambacho yani kimenitambulisha na pia watu wamekipenda sana.
Oh, yeah.
Yes.
Jina lako la kuinspire kwenye dress code pia.
Lina
Jina lako yani katuni la kuinspire pia kwenye
ina inspire sana kwa sababu ni kitu ambacho kimenipa kutambulika
Unavaa kikatuni.
umeona kofia hicho bro.
zaidi. Yes.
Umeona kofia yani kitu fulani huwezi elewa yani. Sio kinyonge.
Unafanya Bongo Flava.
Yes, lakini mimi nafanya Afrobeat sana.
Hii sasa hii project ambayo umeleta leo inazungumza nini?
Yes. Hii bwana, hii project ni namzungumzia mchumba fulani tu hivi, lakini kwa design ya kikatuni.
Hadi mchumba pia amekuwa katuni.
Okay? Umeona
Yes, yani kamchumba aka mimi nakaimbia na ka please kwa sababu na ka please yani nakaomba.
How?
Kwa sababu hata content na nafikiri ukiona video utajua zaidi.
Hii ni project ya ngapi so far?
This time kwamba mimi niko na project ambayo niliachia way back kama mbili, lakini this time ni project ya tatu ambayo kidogo imenitambulisha kwenye uso wa sanaa.
Ah, okay, ni project ya tatu ambayo imekuleta vizuri kwenye industry.
Yes. True.
Ni muziki wako nahisi utachukua muda gani mpaka useme kwamba okay, watu sasa hivi wameanza kunielewa?
Naweza nikasema kwa Mungu akibless au nilivyoomba mwenyewe au kwa upepo ambao nenda nao, nikipata zaidi ya miaka mitatu mbele au miwili nitakuwa viral zaidi, kwa sababu ni vitu ambavyo ndio siku hizi watu wanapenda vitu hivyo, muziki fulani hivi mtamu mzuri.
Na kuinspire kwenye mavazi, dress code.
Kwenye mavazi mimi bwana, sijui niseme.
Maana naona koti la ndani umelivaa nje, la nje umelivaa ndani.
Yeah, true that. Mimi naweza kwenye kodi naweza nikasema mimi mwenyewe tu as usual cartoon yani.
Naamka tu hata ukatuni.
sketch. Sketch. Ana sketch mavazi.
Cartoon yani.
Unafanya kazi chini ya management yoyote?
This time sina management, ila kuna mimi bwana yani naishi na wana ambao wana upendo na mimi, kwa ndio wananisaidia mwenye 200 mwenye 300 aende mwenye.
Unaamini kwamba ukipata management utarahisisha ile miaka mitatu ambayo unajiona kutoboa ikawa chini ya hapo, au speed ni ile ile?
Yani itakuwa simple, itakuwa easy kinoma.
Una jina la kikatuni, muziki unafanya katuni. Unahisi watu watakuchukulia serious kama msanii mkubwa au wataendelea tu kuona ila anafanya katuni?
Kikatuni.
Mimi naweza nikasema watanichukua msanii mkubwa kwa nini? Mimi looking yangu ndo kama hivyo cartoon na kufanya hizo nini, lakini muziki wangu Ndio tunaonyesha kwamba huyu jamaa mbona mkatuni afu ana unyama, yani anaandika, anafanyaje? Yes.
By the way, turekebisha, hatujasema video ina katuni. Tumesema kile alichokiimba
Yes.
Yeah.
amemwimbia mpenzi wake kwa mfumo wa ukatuni katuni. Wewe tatizo lako wewe naye mzee unakunyemelea mwanza katuni. Na nili producer nani na director nani?
Producer amefanya maker, ni producer upcoming lakini ana unyama fulani hivi. Lakini director pia amefanya director Avi ambaye ameshoot video ambazo zina trend sasa hivi ya weekend ya Dayo, video ambazo zinafanya vizuri sasa hivi.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Mamo. Mamo.
Mamo ndo nani sasa?
Mamo hiyo ni neno fulani hivi ambalo na please mtoto, nilitoa Cameroon hilo jina.
Kutoka Cameroon. Ulienda Cameroon ukalichukua?
Kwa sababu kuna wanangu kule kwa kuna maneno kuna maneno ambayo ni kwa sababu mimi sometimes na chop sana kwenye Yoruba, kama mnafuatilia Nigeria, wana msemo wao ile ya I beg you please I beg biko now, unajua zile na mama.
Ah, ukwenda kuna wanao.
Sasa kwenye muziki wangu nikaona hiki kimamo mbona kitamu sana nikikitie. Kwa katika maneno matatu nikaona mamo itakuwa nyama zaidi.
Ni vitu gani ambavyo huwezi kuvivumilia kwenye mahusiano yako?
Tutaambizana, tutaenda tutakuwa sawa.
Wote mtakuwa wa kweli.
Bado
Yeah.
Mimi bana kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye mchafu afu muongeaji. Hivyo hizo karakta mbili hizo. Yaani unajua kelele, unajua kuna uongeaji, alafu kuna ile kelele ni too much kelele ni unajua zile. Mimi kweli siwezi kuvumilia yani hilo. Kweli yani kwa sababu unapoongea unazidi kunipa stress. Una stress za kazini, una mambo mengi yamekuvuruga, natafuta hela, alafu na wewe pia unakuja kunipigia kelele.
Kichwa kina vitu vingi.
Nipike, nipike. Hizo kelele mimi sitaki, alafu na mwanamke mchafu pia yani.
kwa nani aongei kabisa?
Kibwa.
Yaani hata kama anaongea lakini kuna ule too much kelele zile too much.
Lakini anaongea. Yule anaongea.
Mimi najaribu kuchagua vizuri kwa wapenzi wangu wote wanakuwaga sio waongeaji sana.
Unajaribu.
So hivyo alafu mwanamke yeah, mimi niko selective sana.
Kumbe unachaguaga chaguaga mara nyingi nyingi.
Mwanamke pia mchafu ambaye pia ajipendi yeye mwenyewe.
Sasa uchafu na wewe tumekubaliana ni watu unamfundisha tu mtu wewe.
Kwa wapenzi wangapi unao? Maana umesema wapenzi wako wewe sio mimi.
Nimetoa characters
Yaani unasema una wapenzi wangapi? Maana umesema wapenzi wako wewe waongea.
wote ambao wamepita. Nimesema mimi niko vizuri kwenye kuchagua, kwa hiyo alopita wote waga naangalia hizo.
Ulinishtua uliposema wapenzi wako wote hawaongei sana.
So hivyo mimi mtu muongeaji sana, kelele nyingi, alafu pia ajipendi hata yeye mwenyewe. Kama wewe mwenyewe hujipendi, mimi utaweza kunipenda rafiki yangu? Kwa nini sasa tuko kwenye mahusiano?
Yaani, jana kama umetokea Pemba wewe.
So hatutadumu.
Wangwa. Kibwa.
Yeah, mimi hivyo Tibwe.
Me I believe tabia yote inaweza kurekebishika. Lakini ni tabia mbili ambazo I can't tolerate.
One, muongo sana. Mtu muongo, yani mimi I can't tolerate. Alafu mtu ambaye anadanganya for no reason. Najua yani no particular reason. Yani sijakufanya, sijakupa sababu ya wewe kunidanganya afu unanidanganya. That's one. Two, control freak. Yule mtu ambaye anataka kucontrol. Unajua kuna vitu vingine lazima vifanyike kuendana na muda.
True.
Hatuwezi tukakaa asubuhi mpaka jioni tumekaa tu ndani kwa sababu wewe unapenda tu kukaa ndani, au kwa sababu wewe huna jambo la kufanya basi na mimi nikose
Na kufanya.
Nakufanya.
jambo la kufanya.
True.
So I can't be around a control freak. Be free, I be free. Kila mtu afanye mishe zake, kila mtu ahangaike na hustle zake, lakini usisahau kwamba una relationship fulani.
Tuna mahusiano.
Uongo pia, unajua mtu ukimpa sometime uhuru, naye uongo unakuwa unachangia that. Alafu na pia mtu ambaye hana trust. Unajua mimi nikikujengea uaminifu, nataka pia na wewe unijengee uaminifu. Kuna mtu ashawahi kuniambia it's very easy ku break trust ya mtu, lakini ni ngumu sana kujenga trust.
Kuirudisha, yeah, sure.
Unaweza ukajenga trust ya mtu almost mwaka, miaka miwili, mitatu, lakini siku moja ikavunjika ile trust kwa sababu ya kitu kidogo tu.
Ikavunjika.
So I believe kwenye trust sana. If you trust somebody na yeye anakutrust, hiyo ni muhimu sana. Lakini ile mtu akishakuwekea doubts, ina maana na yeye kuna kitu anakihofia au anakifanya. Sasa kutana na hizo, mtu anakuuliza uko wapi kila saa, uko wapi, uko wapi?
Hizo
Ina maana anataka ajue uko wapi ili na yeye aweze kujua anakwepa vipi hilo swala.
apate umefika wapi eh?
Uko ofisini bado?
Ile a calculate distance na time ambayo anaweza kufanya vitu vyake.
Yeah. So yeah, I don't like a control freak. I don't like somebody that lies too much. Hiyo me lying, aish. Lying I can't.
Nipo kwenye kona.
Nataka uwe straight. Hata kama unafanya kosa, uwe straight. Kama umekosea, uwe mkweli. Bwana, mimi nilikosea kutokana na hiki na hiki na hiki. Sio nilikosea kutokana na hiki lakini story hazieleweki. Niliiba, nilikuwa na njaa, chakula kipo ndani.
Unajielezea sana.
Njaa umetoa wapi? Ah, unajua ni yani, yeah.
Kujielezea sana unaharibu.
Yaani kujielezea sana unaharibu.
That's the motto.
True that.
Ukijielezea sana unaharibu.
So ni bora tu hivyo.
Unaharibu, of course.
Mzee, wakufollow wapi kwenye mitandao ya kijamii mashabiki zako?
Mimi niko kote Instagram, social platform zote, YouTube uko Sketch.
Sketch.
Instagram Sketch.
Yaani zote ukishamaliza zote ni zote, huna haja ya kuzitaja.
Yes.
So ukienda platform ile ambayo unaipenda wewe unaikubali, search Sketch ili uweze ku keep up na sound yake. Sisi tuna sign out kwa siku ya leo, tunasema asanteni sana kwa wale ambao mmeungana nasi kuanzia time ile mpaka time hii hapa ambayo tunawaaga. Mimi naitwa Chief wa 360.
Kule Instagram ni modo_255.
Kido TZ on all social networks.